Unawasisitiza watu jinsi gani ya kufika Marekani. Kabla ya tujaendelea, watu wengi pia wanatamani wafahamu kwanza wewe pia ulifikaje?
Mimi nilifika Marekani kwa njia ya kielimu.
Ndio.
Nilikuja kwa fursa inayoitwa Fulbright Scholarship.
Ndio.
Sasa ndani ya Fulbright, Fulbright ni scholarship inayotolewa na serikali ya Marekani.
Ndio.
Kuna scholarship zinatolewa na vyuo au institution mbalimbali, lakini ipo moja inatolewa na Marekani inaitwa Fulbright. So Fulbright ni kitu kikubwa, ndani yake kuna ziko aina nyingi.
Ndio.
Kuna Fulbright ya kuja kufundisha Kiswahili ambayo inaitwa Fulbright Foreign Language Teaching Assistantship Program.
Kuna
Alafu kuna Fulbright ya kuja kufanya Masters na PhD inaitwa Fulbright Junior Staff Development JSD. Kuna Fulbright ya kuja kufanya research.
Ndio.
Kuna Fulbright ya walimu wa Kiingereza kuja kufanya program ya ni miezi 6 kama sijakosea, sijui miezi mingapi ile, wiki 6 sijui wiki ngapi. Kwa hiyo ziko Fulbright nyingi humu ndani, kuna researchers, sijui kuna nani visiting scholars, ziko nyingi. Kwa mimi nilikuja na program ya kuja kufundisha Kiswahili Marekani mwaka 2008.
Wow. Hongera sana. Na hiyo fursa ili uipate, unatumia njia gani ulipata hiyo fursa?
Sasa hiyo fursa ili uweze kuipata ni kwamba moja, kipindi kile sasa hivi wamebadilisha badilisha kidogo, wamesimplify.
Ndio.
Ilikuwa lazima uwe una degree lakini uwe umesoma Kiingereza kama major education yako kwa kipindi hicho.
Oh, wow.
Sasa hivi wanachukua hata mtu aliyosoma major nyinginezo, lakini lengo la program ni mtu kuja kufundisha Kiswahili kama native speaker, sio kwa sababu umesomea Kiswahili, kwa sababu Kiswahili cha kawaida cha IU, cha mambo ya kawaida, lakini sio kile cha vishazi na vitu vikubwa vikubwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Kiswahili unakuja kufundisha huku kwa sababu ni foreign language, lakini vile vile wewe uje kujifunza zaidi utamaduni wa hapa, uweze kujifunza mbinu za kufundisha na kujifunza zaidi Kiingereza kama mwalimu wa Kiingereza, ili ukirudi Tanzania uweze kuendeleza foreign language ambayo ni Kiingereza kwa kigezo hicho hapo.
Ndio.
Ndio maana inaitwa foreign language teaching assistantship. Wana assist wewe kuja kufundisha Kiswahili ambayo ni foreign language, lakini wewe ku explore moja katika foreign language ya huku kwenda kule katika mazingira hapo ya kuweza kuexpand katika mazingira hayo.
Na hiyo fursa ilikuja kwa kama vile bahati nasibu au ni kitu ambacho ulikuwa unauishi unakipambania ili kipate?
Huwa naambia watu sikuja Marekani kwa bahati mbaya.
Ulipambania?
Nilipambana. Sema ni kwamba kabla ya mwaka wetu, yani mwaka 2007 kutangazwa, tuliomba 2007 tukaja 2008.
Yeah.
Kabla 2007 hii fursa ilikuwepo, ilianza miaka 2003 na kwenda na 2003 2004 alianzisha, yani hii hapa alianzisha Bushi mtoto, Bushi Junior ndio alianzisha. Sasa ilivyoanzishwa, wakati inaletwa pale kwa upande wa Tanzania, ubalozini ulikuwa inawatumia baadhi ya walimu wakijua kwamba walimu wanaitangaza chuo kikuu.
Ndio.
Kumbe wale walimu wakawa hawaitangazi chuo, wanawapa jamaa fulani, unakuwa unapenda ile kamati ya ambayo unamkuta fulani, njoo kuna mchongo kwenda nje.
Yeah.
Sasa mwaka mmoja kuna mtu mmoja akalipua, sababu bwana akamwona siku msichana anamfahamu, alikuwa kwenye ile program, akaambia ubalozini, bwana, hii fursa mnavyotuma kwa wale walimu hawaipeleki public, wanaituma kama yani wanapeleka mifukoni.
Ndio.
Kwa hiyo kilichofanyika mwaka 2007, ubalozi kwa chini kwa wanapost kwenye nani kwenye website yao, wakaiposti kwenye nani website Isa Michuzi, alafu kwa hiyo ikaanza kupostiwa sehemu nyingi nyingi.
Yeah. Ndio.
Kwa ile pale Michuzi blog, mimi naweza kufanya blogging ya mambo kupitia Michuzi.
Michuzi, ile Michuzi blog. Ndio.
Ni mtu ambaye tufahamiana, alinicoach kiasi fulani, kwa hiyo baadhi ya ushauri ambao unaweza kunisaidia kwa kiasi kikubwa.
Ndio.
Sasa katika kipindi kuifahamu ile program, nilichokifanya ni nini? Nikapiga simu balozini hivyo tangazo kwa Michuzi.
Ndio.
Nikapiga simu kaongea na ubalozi, bwana, hii tangazo ni kweli? Wakasema ni kweli. Wakasema sasa kipindi hicho wanatoa information session. Siku hizi hawatoi hizo hapo. Ni kwamba obvious unasema kwenye Instagram ya mtu, YouTube ya mtu. Zamani kwa mnaenda ubalozini, mnakuta pale ndio wanaambia hiyo program inahusu nini, sababu watu hawaijui.
Yeah. Yeah.
Sasa tulipodondoka ubalozini walibuka watu 400. Zaidi ya 400. Kwa hiyo ilibidi wagawe makundi.
Ndio.
Kundi letu lilivyoingia mle ndani, mimi nikawaambia watu kwamba endapo wakitaka mtu huyu mmoja kwenda Marekani, mimi naenda.
Wangekuloga wewe unasema mbele za watu, ilikuwa ni Kigoma au Dar?
Niliwaambia sababu the good thing about me, I'm okay for competition. Kwa sio siri, ni competition. Kwa mimi nikaanza kufanya ile kila kitu kinavyotakiwa, kujaza inavyotakiwa. Kwa sababu kila mtu aliona pale ana chance ya kuapply na kupata. Watu kama 400 wanaenda kuchukua, tulikuwa tunachukua watu 12.
Yeah. No.
Unaona? Lakini wengi hawakumaliza application, sababu application ilikuwa na page zaidi ya 30.
Yeah.
Kwa hiyo tuliweza kufanya ile pale na baadaye Obviously tukaenda kwenye interview.
Ndio.
Kipindi hicho interview ilikuwa ni saa nzima. Siku hizi interview ni dakika 15. Kwa hiyo unaona kwamba urahisi wa siku hizi unakuwa namna ile pale.
Hatari.
Kwa hiyo ilikuwa ni vita vita kweli. Kwa hiyo katika hao watu wote obviously na mimi nikawa mmoja wapo ambao nilikuja kwenye program ya Fulbright Foreign Language Teaching Assistantship, na from there maisha Marekani yakaendelea mpaka leo hii.
Ndio. Na wakati una ndoto ya kwenda Marekani mpaka hiyo fursa kutokea, ilichukua muda gani? Ni miaka au ni kipindi kifupi?
Mimi ndoto kuja Marekani nilikuwa nayo nikiwa darasa la 5 shule ya msingi Kigoma. Ila naimba Alikiba, shule ya msingi Kigoma ndio hiyo Ile ile sasa.
Shule ya msingi Kigoma. Yeah.
Ya mwaka 1994 95 ndipo nilipokuwa na ile hasira. Na kwa nini zaidi ilitokana na kwamba tulikuwa na kipindi hicho kuna vita ya Burundi mwaka 93 na 93 na 94, Burundi na Rwanda zile pale, zile nani vita zao zilizotokea, ila hasa ya Burundi ndio ilianza.
Ndio.
Sasa ile pale ilipeleka wakimbizi wengi sana Kigoma. Wakimbizi kuja wengi Kigoma, tukaona mashirika mengi sana ya wakimbizi.
Ndio.
Kwa hiyo ile pale ilitoa ile motisha kwamba kujua kwamba opportunities zaidi zinakuwaje kufanya kazi na mashirika makubwa ya duniani, ile kani mojawapo. Lakini kuna dokta mmoja alifunga ndoa na raia wa kigeni, alimotivate Dr. Dangwa huyo, lakini hizo zichangia katika mazingira ile exposure ya kipindi kile mwaka 94 95 katika mazingira ile pale.
Yeah.
Kwa ile pale mimi nikawa nimezindua kwamba nitakuja kwenda nje. Sasa kumbuka kipindi hicho hakuna internet katika mazingira ya kawaida hii hapa.
Yeah.
Mimi nilikuja kutumia internet, yani kutumia nafungua email. Hiyo ni mwaka 94, email yangu kwanza nimefungua mwaka 2000 na ngapi? 2004. Kwa miaka 10 baadaye ndio kuja kufungua email.
Do.
Kwa sikuwa na email, lakini nilikuwa najua tu nitakuja kwenda nje kwa njia hii, brain yangu academic.
Moja.
Hiyo nilikuwa najua.
Wow.
Kwa yes, nilikuwa nasoma. Kuna watu wanasema bwana akina Makulu wana akili sana.
Ndio.
Yes, tunasoma sana. Sio kwamba
Yeah.
unapiga msuli msuli kweli. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasoma, among other factors ni njia safari. Kwa hiyo nilikuwa najua njia ya elimu itanitoa mimi. Sababu sina, I mean, sikuwa na ndugu yote mpaka labda ni waziri au ni Lowassa au ni Kikwete au ni nani. Sikuwa nao watu.
Ndio.
Kwa hiyo obviously academic ndio kwa ni njia pekee. Kwa hiyo nilikuwa napiga msuli kama nimetumwa na kijiji ili niweze kutoka, na niweza kubahatika kupitia njia ya academic kuja Marekani.
Ndio. Watu wa Kigoma ni watu ambao wanajiamini sana na watu ambao lakini pia nguvu za shirikina zinatumika sana. So ulikuwa ulijiamini vipi mpaka ndani ya watu 400 wewe unasema kwamba unaweza kutoboa peke yako?
Kwanza kujiamini kunatokana na level yangu ilivyokuwa kubwa.
Ndio.
Sasa hapa nazungumza sasa serious, sio kwamba najisifu, ila ndio ukweli.
Ndio.
Ni kwamba mimi, I mean, nyumbani tuko watoto 13.
Ndio.
Mimi ni mtoto wa 11. Kaka zangu, dada zangu ni akademia. Kwa hiyo kufundisha tuition ilikuwa ni kitu cha kawaida. Kwa mimi kusimama mbele za watu kufundisha au wenyewe kufundisha ilikuwa ni kitu cha kawaida. Kwa mimi tangu niko shule ya msingi, sekondari, kwa kusimama mbele za watu kufundisha, confidence ilikuwa nayo kubwa sana.
Ndio.
Mimi nimefanya mtihani wa form 6, yani high school, nikiwa niko form 5.
Do.
Nimefundisha tuition ya form 5 na form 6 nikiwa niko form 4. Kwa naposema confidence, confidence ilikuwa ni katika peak.
Do.
Siku hizi sina confidence wewe. Enzi hizo ilikuwa katika higher level ambayo ilikuwa siitegemei, yani ile pale.
Eh.
Kwa hiyo kitu kama ile pale, kwa kwamba ni aje, na hata vile vile walizungumza kwenye interview itakavyokuwa ni kwamba part ya kwanza itabidi ufundishe in front of everyone.
So poa.
Kwa, lakini kwa kuna kamera, utafundisha mbele ya kamera, na part ya pili utasimama mbele ya watu. Kwa mimi kusimama mbele ya watu, kusimama mbele ya watu 1000, 2000, 3000, 1200, sijui interview watu 6, sijui 5 wamekaa pale. Kwa mimi confidence yangu ni kubwa, kwa uwezo wa kuongea pale nilikuwa nao mkubwa mno. Hicho kitu cha kwanza.
Yo.
Kitu cha pili ni kwamba kwa sababu kwa nimeshajiposition kwenda nje, kwa hiyo nimeshafanya research ya kutosha mno.
Ndio.
Kumbuka mimi na apply hiyo program tayari, mambo ya scholarship, mambo ya blog nimeshayaanza tayari. Kwa hiyo sio kama naingia mle ndani kama tu mtu wa kawaida, no, nilikuwa nimeshaanza hivyo vitu katika mazingira yale pale.
Oh. Kumbe YouTube mkongo kwenye YouTube pia.
Alafu au kwamba so YouTube nilikuwa sijafungua, ilikuwa ni blog, just blogging.
Blog.
Lakini kumbuka at the same time mtu wa Kigoma by nature wewe una confidence. Ni kipaji tulichopewa na Mungu.
Hata Kigoma wote.
Tunaolewa mkubwa, tunashukuru migebuka na dagaa zile pale. Mtu ambaye amekula protein kwa asilimia kubwa inamsaidia uwezo mkubwa sana wale pale. Kwa kujiamini ni kutokana na kwamba ni aje, obviously ni kwamba tulikuwa tumesoma sana, kwa hiyo nilikuwa nimejiandaa vya kutosha na mambo mengineyo. Na nilikuwa tayari nimeshajiandaa, hii ndio safari. Kwa watu wengine wanachukua kwamba leo, maybe mimi nakujua ndio hii ndio the only way ya kwenda Marekani.
Ilikuwa ni program. Kwa hiyo nilitumia nguvu zangu zote. Kwa hata nilivyoandika zile essay za zile pale, niliziandika, roommate wangu alikuwa ni Marekani kutoka New York University. Kwa hiyo nilikuwa nampatia bwana, punguza hii bookish ya Kiafrika, iweke kidogo Kimarekani kidogo. Kwa hiyo nilikuwa kumpa mtu mwingine kusoma essay yangu, I have no problem katika mazingira yale pale. Kwenda kwenye interview, kwa sababu kwenda kufundisha, kwa sababu obviously mimi sikusoma ualimu pasi, lakini na kipaji nimefanya sana kazi za kufundisha. Kwa hiyo ilibidi niandae lesson plan, lesson notes, nikaandaa mpaka picha, ni kwamba na project kwamba kitachotokea kule. Na kweli baadhi ya topics za project, sijui salamu, sijui nini, zikawa zimetokea. Kwa hiyo nilikuwa nafundisha pale ni kama vile zaidi ya wale watu wengineo. Kwa hiyo ilinisaidia kwa kiasi kubwa mno.
Oh, hongera sana. Kweli ni juhudi zako. Wewe ulikuwa ni wale wanafunzi ambao wanasoma sana, soma sharobaro shuleni.
Mimi ni tofauti kidogo. Kwa sababu shule zilizosoma obviously nilisoma kwanza seminari katika sekondari, alafu baadaye nikaenda shule za kawaida. Kwa hiyo katika seminari obviously ni kwamba ukipiga wastani wa 70 ni mtu wa kawaida, piga 80 ni mtu wa kawaida still bado. Kwa hiyo kuna kile kitu kwamba it was not a big deal. Nikaenda shule ambayo ilikuwa watu obviously walikuwa wanaongozwa kwa kufeli.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka nipata 30 hesabu naonekana ndio kichwa. Hesabu ilikuwa mbaya, unaona, lakini vitu vingine nilikuwa nafanya vizuri.
Noma sana.
Kwa hiyo ni kwamba kwa obviously kutoka seminari kwenda kwenye hizi shule zingine, advantage kubwa nilionayo ni kwamba obvious na vile background yangu ya kusoma vitabu na vitu vinginevyo ilinisaidia kitu kimoja, kwamba mtu ambaye obvious, sababu kuna napenda kufundisha, mtu ambaye yuko nyuma, nilikuwa baada ya kabla sijafanya discussion, kwa nilikuwa naanza kufundisha watu kama tuition au kukaa nao chini namuelekeza mtu, baadaye ndio mkuja kuja ili past papers zinakuwa katika the same page.
Ndio.
Kwa hiyo mimi hata mfano kwa Tanzania kipindi kile nilikuwa maarufu sana Mbeya, tofauti na sehemu yote ile pale, kwa sababu nilifundisha sana wanafunzi wa sekondari, yani classmate wangu madarasa ya juu, nilipofika mpaka nilipomaliza mpaka nilipo A level nafundisha. Kwa hiyo nilikuwa na impact kubwa sana Mbeya, tofauti na mikoa mingine yote kwa upande wa Tanzania.
Da, so poa, hatari sana. Kwa hiyo hata kufundisha watu kuhusiana na opportunity umeanza siku nyingi. Kwa hiyo
Hivi kuzungumzia mambo namna hii hapa, ndio maana mimi naweza nikaenda live.
yeah.
Mfano kama siku ya Green Card Lottery matokeo yalivyotoka, nilifanya live ya masaa 18 na nusu.
No.
Kwa mimi kuongea kama mtu wa Kigoma na obviously na hizi nondo zote nilikuwa nazo kichwani, ilikuwa ni rahisi kuweza kuzi ile pale. Kwa kufanya live ni kitu cha kawaida. Kwa kumuelewesha mtu, na mimi nafanya YouTube, nafanya, ndio maana kwamba bado kuna ugumu mimi kufanya video za style kama unavyofanya za vlog nyingi, lakini mimi nazozifanya kama nifanya vlog nafanya kama education. Kwa sababu ni kwamba na background ya kuweza kukaa na kumfundisha mtu.
Ndiyo.
Kwa hiyo nikielezea kitu fulani kwa nini kiko hivyo, visa fulani naelezea kwa nini inakuwaje, kwa nini mtu ananyimwa. Kwa nikielezea naelezea kama mwanafunzi, mwalimu naelezea kama darasani, ku break down kwa mtu kuweza kuwa urahisi zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo inanisaidia mimi kuwa na hiyo background fulani katika kuweza kufanya mambo ya YouTube na mambo mengineyo.
Na okay, katika watu 400 mlichaguliwa 12, ulijisikiaje ulivyochaguliwa?
Kwanza nilijua kama ubalozi wamefanya makosa kwa sababu obviously nilikuwa na deserve, lakini hivi watu wanajua kama mimi nikienda ndio sirudi huko.
Na pale ubalozini asitambua.
Na pale balozi siku baada ya kuanza interview, kesho yake tukaitwa sasa kwenye ile tulioshinda wote.
Yeah.
Walizungumza jamaa, walizungumza baba miongoni walikuwa wamejiandaa. Ernest alikuwa amejiandaa vya kutosha. Walizungumza pale. Obviously wamejiandaa, tukabidi tufanye tena mtihani wa 12 wa English yule pale. Wakasema obviously tunajua kile kwamba ukikosa, ukipata chini ya marks fulani huwezi kuondoka. Wanasema 80 sijui 75 sijui ngapi kipindi mwaka wetu. Tukapiga pepa watatu wanne tukapita zile marks zitakiwa. Au wengine wakaambiwa warudie tena, na wenyewe wakafanya watu wakapita. Unaona, then kwa ile pale kwa ile pale ile kwamba unajua sasa nimeshapata. Kubwa zaidi ni kwamba ilikuwa ni ile kwamba kuhofia kwamba nisije kagongwa na gari, nisije kakosa. Ya kwa sababu sisi tulikuwa tunafanya ile pale, kumbuka tulikuwa bado kwa chuo kikuu.
Ndiyo.
Tofauti na sasa hivi unasubiri mpaka almost umalize. Kwa hiyo kwa sababu Bigoma ilikuwa bado ilikuwa unamaliza mwezi wa 5, unamaliza mwezi wa 5 tarehe 30 mwezi wa 5, alafu tarehe 15, 16, 15 mwezi wa 8 na panda tena kuja Marekani. Kwa hiyo unafanya kila kitu, sitaki kufeli, nipate sapu. Mbili, nisije kagongwa na gari. Tatu, nisije nikarogwa. Acha.
Hatari.
Ilikuwa ni interesting, lakini kwamba all in all ni kwamba japokuwa nilikuwa nimeipata kwa kila kitu, lakini nilikuwa huamini kwamba ni kweli na kwenda kile nilichokuwa nakitegemea tangu darasa la 5 la 6 sijui na ngapi, unakwenda nje kweli imetimia. Afu na ni program ambayo walikuwa wanakulipia nauli, wamekulipia visa, wanakupia hela matumizi, kila kitu. Mimi sikufanya chochote kile pale yani. Yaani sikutumia chochote kile pale.
So poa.
Yaani kwamba tu hapo nikagundua kwamba kweli nguvu ya brain inasaidia, na nikamshukuru Mungu kwa asilimia kubwa.
Yeah. Kwa hiyo akili yako na kichwa chako ndo kimekutoa kimaisha.
Kwa hiyo kwa asilimia kubwa. Na ndio maana kwamba na understand the struggle ya mtu. Lakini at the same time na understand the struggle ya mtu, lakini sometimes inakuwa ni upsetting kuona watu wa sasa hivi wengine wanachukulia simple. Kwa sababu kipindi kile tunatafuta sisi ilikuwa inabidi uende internet cafe.
Yeah.
Hakukuwa na simu yenye internet. Hakukuwa Facebook ndio inaanza. YouTube ilikuwa ni kutuma paka video vya mbwa vinacheza nini, mtu anacheka cheka basi. Hakukuwa na YouTubers wanaotoa hizi information. Kwa sasa hivi ni kwamba kila kitu kipo, yani uko kwako, mara ni kutumia Instagram, unajua video ya Kiswahili, ya Kiingereza ipo, si kila kitu kipo. Lakini unashangaa mtu mwingine anachukulia simple. Unakuta mtu mwingine ana GPA kubwa kabisa, alafu amekaa anasikilizia timu yake bila kutafuta ajira. Kwa nini usitafute scholarship? Mtu ameweza degree hata kama hana GPA kubwa. Kwa nini UN wanatoa kitu kinaitwa UNV, United Nations Volunteers? Kwa nini usiende ka apply kuwa volunteer? Kwa volunteer wa UN halipwi mshahara, analipwa wanaita allowance au ile tu stipend ambayo ni dola 3,000, 2,500 mpaka 3,000. Kwa mtu anakataa kwa mwezi, na umepewa na nyumba ya kukaa.
Kwa mwezi.
Sasa mzaji wa mshahara. Kwa hiyo kuna sasa hivi kuna fursa nyingi sana.
Yeah.
Kinachoudhi ni kwamba au kinachouma ni kwamba mimi najuza light nguvu niliyotumia mimi na kukua na kuona hizi information. Lakini watu sasa hivi wanachukulia simple.
Mtu anakudm blaza nina mtu anakudm tu blaza nina passport nataka nije huko.
Sijui wanachukua, sijui wanaridhika, sijui ndio hapo. Au tule bwana tu kwamba wewe kwamba tena passport. Mtu anakwambia hana ya passport, hana chochote kile pale, anakwambia bwana, yani hata salamu hajasalimia. Nataka kuja Marekani.
Nitafutie kazi huko. Kazi yote nafanya.
Mimi na kiwanda huku jamani. Mimi mwenyewe nahangaika na maboksi huku kama.
Hatari sana. So
Yeah. Lakini huwa at the same time tumeona kwamba kuna watu wengi sasa hivi wana hasira.
yeah.
Watu wengi wanafanya research. Unaona? I'm very much impressed siku hizi.
Yeah.
Kwa mfano, I appreciate kitu kimoja. Mfano, nimefanya event kubwa mbili Tanzania, ziko nimeshafanya kadhaa. Lakini kwa mfano ya mwaka huu ilikuwa ni kali mno. Kwa sababu gani? Ilikuwa ni siku ya mechi ya Yanga finali na ile timu ya Uarabu. At the same time mvua ilinyesha kuanzia asubuhi mpaka usiku, lakini watu walijaa ukumbi karibu watu 500.
Da?
Kwa hiyo ile inaonyesha kwamba watu wana hasira. What if mechi isingefanyika siku ya finali?
Yeah.
What if kusingekuwa kuna nani? Kusingekuwa kuna nani?
Mvua.
Kuna mvua. Before that siku moja nilifanya ile event mwaka jana, walikuja karibia watu 2000
Do?
zaidi. Kwa hiyo unaona kwamba kuna ile pale, lakini kwamba kunaona kuna watu wana hasira. Kwa hiyo inatoa motisha kwamba unavyoona okay, kuna watu wana hasira, lakini bado inabidi iongezeke.
Yeah.
Kwa sababu fursa bado ziko nyingi sana.
Yeah.
Tunapozidi kuzubaa, West Africans wanazichukua.
Yeah, wenzetu wa Nigerian au wa Kenya asilimia kubwa.
Kwa East Africa, wa Kenya, Ethiopians, Djibouti,
Mfano unafahamu mfano kama hizi customer care ukipiga simu kama wa Sendwave, ukipiga simu customer care wengi kuna hizi app deliver hizi, asilimia kubwa wanaopokea zile simu ni wa Kenya.
Muhindi.
Mtu yupo Kenya anafanya kazi na kampuni za Marekani.
Yeah.
Sisi wabongo nataka
Tumeshaanza kutafuta kazi, tunatafuta kazi na bakuli. Kwamba ngoja tusubiri gazeti la Mwananchi liweke kazi ziko online, remote jobs ziko nyingi.
yeah, ndio maana Sumani nilisemaga wabongo tumieni bando zenu vizuri. Mtu anaenda kwa Mange Kimambi kulipia 1,000 kila, analipia 1,000 kila mwezi ili apate umbea. Na jinsi Mange Kimambi aliposti akaunti yake ana dola 1,700,000 kwa sababu ya umbea wa Tanzania.
Ndio hapo.
Lakini yule Mtanzania ambaye analipia kwa Mange Kimambi, wewe unaweza subscribe
Mwambie kaangalia tu video for free ya EBM hataki.
so for free, anasema tu subscribe katika hii page, labda mtu anaelezea njia gani ya kwenda Marekani. Huyo mtu anandoza kwenda Marekani, lakini analipia 1,000 kwa Mange Kimambi, anashinda kusubscribe kwenye page ya EBM ili apate update na njia za kwenda huko. So mtu ya anakwambia Marekani.
Alafu anakufuata huku anakwambia anataka kwenda Uganda.
So mtumikia hekaluni anakula hekaluni. So unaenda kwa Mange Kimambi unatafuta umbea, chukua umbea kasimulie mtaani.
Yeah.
Unataka kwenda Marekani, nenda kwa EBM scholarship kwenye page yake, fuatilia jinsi gani. Ndio maana mtu akinitafuta tu blaza, nataka kuja Marekani, namwambia ingia page hii hapa. Kama kweli una lengo, fuatilia hii page utapata kitu.
Yeah.
Yeah. So baada ya kufika Marekani blaza, au siku ya kwanza ndo unapanda ndege kufika Marekani, shangwe ilikuwaje? Shangwe.
Kwanza safari Marekani ilikuwa ni safari moja ya hatari mno.
Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kupanda ndege.
Ndio.
Tuanzie hapo.
Ndio.
Sasa hivi vijana wengi unapanda ndege unaenda si Mwanza, unaenda wapi? Back in the day unaenda wapi wewe?
Yeah.
Mwaka 2008 wewe ulikuwa unapanda ndege unaenda wapi? Hata hizi hoteli ilikuwa kipindi hicho ni Movenpick, nani ndio Kempinski sijui Kilimanjaro.
Upo ulifika elfu mbili na ngapi?
Hauja kuingia humo ndani. Unasema 2008,
2008. Ndio. Na uliapply mwaka gani ukakubaliwa?
2007 una apply mwaka mmoja in advance.
Ah.
Sasa unajikuta kwamba Tanzania nzima sasa sehemu ya baga ilikuwa ni moja tu, Steers. Hakuna vya pizza, hakuna vya nini. Kwa hivi hivi American food unakula sasa hivi, unakula mpaka majani, unasema unakula salad, havikuwepo. Kwa hiyo unadondoka Marekani jogoo la shamba, jogoo la shamba kweli.
Mm.
Sio ile utani. Sa mimi kwa sababu tunavyoondoka, sio kwamba tunatoka tu ni Tanzania Kiswahili, ni watu kutoka nchi mbalimbali.
Mm.
Kwa hiyo sasa mfano mimi na jamaa mmoja tulisafiri ndege moja kutoka Tanzania. Obviously naye mshamba kama mimi, tukadondoka Stanford.
Ndio.
Yaani ndege ya kwanza nadondoka ilidondoka LA, Los Angeles pale ndio ya kwanza.
Yeah.
Alafu tuingia San Francisco, Stanford pale for one week orientation. Unatoka orientation ndio nikaenda kijijini kwangu nikapumzika West Virginia. Sasa kwanza kwenye ndege funga tu mkanda. Kumbuka kipindi YouTube hakuna video sasa hivi kwamba how to kufunga sijui mkanda kwenye ndege, unaweza kuangalia video kila kitu hakuna. Wewe unaingia kwenye ndege sasa pale. Sasa uzuri jamaa, mimi na yeye tukawa tumekaa siti, yeye hapa mimi hapa, niko dirishani, yeye yuko pembeni. Kwa hiyo tukawa tunajifanya kama vitu vya kawaida, kumbe hata kufunga mkanda ndege hatujui. Haya, ndege inaondoka, tunaondoka na Swiss Air. Ilikuwa saa karibia saa 5. Ndege inaondoka saa 4, saa 5 usiku. Mimi saa 9:30, saa 10 niko airport.
No.
Sitaki utani, sitaki niache. Nimesubiri miaka yangu yote ile pale. Leo hii hapa imefika.
Mm.
Sitaki utani.
Mhm.
Niko airport. Nasema bwana nichelewe saa 9, saa 10 niko pale airport.
Mhm.
Ndege inaondoka. Chakula kwanza. Ukisikia tu kuna neno chicken au neno rice, unasema tu yes. Juice, pa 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 pa, si tomato, kumbe ndio kuna tomato juice. Unaona? Kwa mara ya kwanza, kumbuka ni mwaka nani ndio imefunguliwa funguliwa hapa kipindi hicho nini hii nini Mlimani City na yenyewe haina vitu vingi.
Ndio.
Ngakuta kuna apple juice kwanza.
Eh.
Sasa apple ni tunda, kumbe kuna juice yake.
Yeah.
Nipeni hiyo hiyo. Kwa mimi mpaka sasa hivi yani kila nikipanda ndege lazima ninywe apple juice sababu ile inaashiria safari yangu ya Marekani.
Unaenzi.
Inaenzi ile pale. Unaona? Kwa hiyo ilikuwa ni ushamba wa kwanza.
Mhm.
Kufika San Francisco ndege kwa sababu ilichelewa kuingia LA kwenda kule, kwa waliokuja kutupokea hawakuja kutupokea, walishaondoka.
Ah,
Mimi jamaa yangu sema uzuri, tulikuwa tuna hela yetu pale, address ya Stanford tuna haikuwa mbali sana, tukapewa tu bwana twende sehemu fulani, wakatupeleka. Kufika kule nani kwa shuttle za nani airport.
Watatu. No. Mm.
Bwana, mziki wa kwanza ulikuwa ni kufungua asubuhi ile pale. Ina kwanza ilikuwa ile kuoga kwanza.
Mhm.
Ile usiku. Sasa kama usiku na vyumba vyao, sasa alafu usiku sema tumeshoka tumeingia usiku sana, sababu unabidi unapigwa chumba chako nicho kufungua ile nani mabomba yale. Sababu tuko juu kuchanganya maji ya moto ya baridi hujui ni yapi. Kwa hiyo ukianza kufungua ya moto ndio unaoga ya moto. Ukioga baridi unajijua huko huko. Sasa asubuhi tumekaa tunasikilizia. Tukutana na Nigeria, watu wa nchi zingine. Tukaanza kuuliza vipi issue ya maji kuoga. Jamaa, mimi nitumie kikombe, mwingine sio nitumie. Kwa hiyo tukagundua ile halikuwa janga letu. Yaani siku napenda siku hizi unapokuja kunje kila kitu ya masinki manini vitu ni common Afrika.
Mm. Yeah.
Havikuwepo kipindi hicho. Wala huna access yome kati pale huko umeweza kuoga pale chuoni na ndoo ya maji, maji yakitoka siku kwenye kabomba kale kamvua kale ndio umeshukuru Mungu. Kwa hiyo ilikuwa ni ushamba.
Ndio.
Ila the most satisfying thing kwa maisha yangu ya Marekani wakati niko mpya ilikuwa obviously kwa tunasikia kuna homeless, unaona kwenye movies you coming to America, zilikuwa siamini.
Mm. Yeah.
Ila nilikuwa nikichukua vikoini unampa vikoni vitatu mzungu. Akamwambia thank you sir. Nikasema kweli. All people are equal.
Wanasema na mimi leo mzungu ananiomba ananisujudia wakati
Anasema kwani nilikuwa na tabia kuweza kutembea na coin au vidola moja moja unadondosha kwa it was so stupid but
umefika hapo kwa kutamani maisha ambayo anaishi wazungu, unakuta wazungu wenyewe wanaombaomba kuamini.
ila mbaya zaidi nilikuwa nimeenda ni jimbo la West Virginia ambapo 95 96% ni wazungu afu maskini. Unaona sasa msikuko pale.
Ndio.
Yaani wamaskini maskini, mzungu mpaka anatembea peku. Yaani sio kwamba mpaka unamuonea huruma yani ile mpaka unasema kweli Yaani, hata mwenye mi tajiri hapa yani. Wewe sasa kwa yani kwamba mbona kazi ziko pale, ndio maana nikaanza ku understand kwamba concept of homeless, concept ya madawa ya kulevya yanavyoathiri watu, na ndio maana ninavyopa ushauri watu especially vinakuja hawa vijana wanakuja, especially wamemaliza tu high school au wamemaliza form 4 wanakuja huku, kuna vitu vingi sana ambavyo ni rahisi sana kuingia na kujikuta unakuwa homeless, au kufanya tu kama ukinunua ukiiba tu pipi, si uone kama kamera ikuoni, lakini ukikamatwa, shoplifting ni kesi moja kubwa sana, sababu ni against na ustaarabu, au sijui umekuja kwenye vichochoro wamekukamata.
Yeah.
Kwa kuna vitu ambavyo inabidi tuambie watu, sababu vinaweza vikakufanya kuja kuwa homeless, kukosa kazi za kueleweka, maisha yako yakaja kuwa ni mabovu sana. Kwa mwanzoni ilikuwa ni hiyo hapo, vyakula kuoda ilikuwa ni mziki. Kumbuka sasa, ilibidi kabla sijaja Marekani, ilibidi ninunue baga moja pale Steers ili nilione ile baga linakuwaje.
Africa.
Lakini walikuwa Dar es Salaam, walikuwa nalo kipindi hicho Steers.
Yeah.
Walikuwa pale nje pale chuo kikuu, nje ya Mlimani City ilikuwepo, na nyingine pale Kijitonyama, ule pale ilikuwa kwenye ile Kijitonyama pale whatever.
Yeah.
Sasa kufika hapa ukienda kuorder chakula, kwa hiyo ilibidi niende kwenye restaurant. Sasa mimi ka roommate wangu ni jamaa mmoja wa nani wa Omani, Saidi, wote ni washamba. Kwa tunabidi tuende kwenye sehemu ambayo wameweka picha. Kama hamna picha hamna kuoda. Na ukifika pale unaambia tu number 2, afu unatulia. Watakwambia mayonnaise, si ketchup, unasema yes. Wanakuja yes, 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 yes.
Oh yeah. Hatari.
Ah, tumetoka mbali wewe. Baadaye ndio tukagundua chimbo lingine la Wachina, zile nani buffet zao.
Ndio.
Kwa unaenda pale ulikuwa unalipa dola 8, dola 10 kama sijakosea.
Zile Golden Buffet.
Zile. Kwa sababu ulikuwa wenyewe na nyingine ilikuwa sio ile pale, ilikuwa ni nyingine local. Walikuwa nao pale pale hiyo nje ya chuo. Yaani kutoka napo kasi mpaka pale. Kabla hatujamia tulipopanga, tulikuwa tunakaa sasa kwenye apartment za chuo ambapo tulikuwa kupika, yani kwenye maboni fulani ya chuo. Mimi na huyu jamaa, sababu tulikuwa ni mwalimu, tulikuwa apartment for free kabla tujatafuta apartment zetu.
Ndio.
Kwa hiyo tule pale tunaenda kula mchana jioni. Yaani nafika kipindi hata ukienda pale huna hela. Unajua kula tu, usio na wasiwasi, sababu ni mteja, unajua utakuja tu.
Unakula for free?
Lakini hata yaani umeshakula kila siku, yaani unaweza kula pale kabisa, maana wiki mbili kabla, kila siku unaenda asubuhi, mchana, jioni.
Yeah.
Mpaka unaona kama ni mwenzao tu. Yeah. Kwa hiyo uwe na hela unakula, usio na hela unakula. Yeah. Lakini baadaye sasa tukaanza ishu za kupika na mambo mengineyo na hayo mengineyo. Kwa ndio maana kwamba sisi tulikuja zamani bado adjustment ya vyakula vingi mimi sipendi kula vya Kimarekani, napika mwenyewe vyakula vyangu mwenyewe.
Ndio.
Tofauti na mtu mwingine anakuja tayari anakula pizza, tayari anakula majani, tayari anakula sijui nini, anakula makaroni, sijui madude gani. Hizo mtu makaroni, mbona madude ya ajabu ajabu haya? Mtu mashrimp, mbona kama nani mavidudu ya ajabu ajabu.
Ndio.
Sigusi. Mpaka sasa hivi sigusi.
Ndio.
Yeah, kwa ndio. Yeah, tumetoka mbali kwa kweli.
So na mlipofikia San Francisco mlikaa kwa muda mfupi mkaenda Virginia. Virginia maisha yalikuwaje Virginia?
West Virginia sio Virginia. Kuna utofauti wa West Virginia pamepigika, Virginia ni high level.
West Virginia. Okay, West.
Sasa advantage ya West Virginia ilikuwa ni hii hapa.
Yeah.
Moja ni a very small town. Alafu chuo nilichokuwa nafundisha Kiswahili, sababu nilienda kufundisha Kiswahili, kilikuwa ni chuo ambacho yani chuo ndio kimejenga mji. Alafu mwaka 79, mwaka kwenda 79 kwenda 80 pale, ndege ilikuwa imebeba wanafunzi wacheza mpira American football team, ile nani ile American football ile college team pamoja na staff na nani walikuwa kwenye ndege ile pale, wanataka kucheza North Carolina, wanarudi Marshall, wanarudi hiyo Huntington West Virginia. Ndege yani hadi kutoka airport ikalipuka, wote wakafariki. Kwa hiyo kuanzia miaka ile pale ile, kwa hiyo sasa hivi society imejikita sana na chuo.
Yeah.
Yaani kwamba mtu kusema bwana mimi nasoma Marshall University, yaani kuna ile kadi tu ile pale kuna discount. Yaani kwamba wakona tunatokea pale, kwa kwamba imejenga community fulani. Kwa binafsi I enjoyed that life of the small town zaidi hata nilivyoenda kuja kufanya masters yangu katika chuo kingine.
Ndio. Yeah.
Nilikuwa najitouch sana ile pale. Kwa hiyo ilikuwa ni nzuri, kitu cha kwanza ile pale. Kitu cha pili, kuanza maisha katika mji mdogo tofauti kama ningekaa California kwa muda mrefu, kwa mfano ile kwa sababu nilienda tu kwenye orientation afu nikadondoka baada ya wiki moja nikaenda West Virginia.
Ndio.
Kwa katika mji mdogo ilinisaidia mimi adjustment bila kuwa na stress. Tofauti kama ningedondoka moja kwa moja LA, moja kwa moja San Diego, moja kwa moja wapi, maisha yangeenda kwa haraka zaidi. Kwa kule kwa kuna slowness fulani ambayo kama community fulani. Alafu advantage nyingine ni kwamba kuna mzungu mmoja alikuwa mchungaji Tanzania, Anglican, wale pastor slash Ya hawatumii kama mapadri, lakini evangelical pastors alikuwa anakaa Buguruni mwaka 79 81.
Ndio.
Kwa hiyo yeye, mke wake na watoto. Kwa hiyo yeye huyo mzee kipindi hicho mpaka sasa nilienda mwaka 2021 nilienda kuwatembelea tena, ni miaka mingi zaidi ya 10 na baada ya kuondoka West Virginia nikaenda kuwatembelea. Sasa yeye kwa sababu anakumbuka Kiswahili, kwa hiyo anaratiba kwamba kila Jumatatu anakuja, mnapiga story kwa Kiswahili, alafu anasoma kitabu cha Kiswahili, unamkosoa, unamkosoa, anakwambia vocabulary nini.
Ndio.
Baada ya pale then anakupeka lunch, anakulipia lunch, afu anakufundisha baadhi ya zile simple American culture basics, vitu gani vitu gani. Sasa zile ameshaishi Afrika, kwa vitu gani anakwambia bwana, hii oh, usije kagusa hicho hapo, hii kama kuku au ni kitu gani. Kwa hiyo alikuwa anaweza kutupeleka pale, akamchukua kama vile familia, hata roommate wangu mara kama kila sehemu kwenda sijui jimbo gani anatupeleka. Kwa hiyo tunaweza kutembea majimbo mengi kupitia yeye au maeneo mengi, mambo mengi sana nijifunza kupitia yeye. Kwa hiyo ilikuwa ni good adjustment yangu ya maisha ya pale.
Ndio.
Unaona, baada ya mwaka mmoja nikadondoka California, San Diego, nikakuwepo pale nikafanya masters yangu sasa pale, nikakaa kuanzia mwaka 2009 San Diego mwezi wa 8 mpaka 2016 Septemba ndio nikahamia huko.
Lakini wewe ulikuwa kwa ajili ya kufundisha kusoma?
Kule West Virginia ilikuwa ni kufundisha Kiswahili.
Ndio.
Nilivyomaliza kufundisha Kiswahili nikaenda California kufanya masters sasa, ambapo nilipata full funded scholarship mbili.
Ah, ndio.
Nikapiga masters yangu pale University of San Diego, Peace Studies and Conflict Resolution. Nilivyomaliza maisha mengine yakaendelea. Sasa maisha yalivyoendelea mengine yalikuwa ni kufanya kazi, baadaye biashara zikakaa vizuri, jeshini, kazi, ndio tumejiajiri tena mpaka sasa hivi tena.
Ah. So tunajuaga wabongo wengi wanafikaga hapa, asilimia kubwa watu wengi wanafika kwenye visa za utalii hizi. Ah, visa kweli ilikuwa ni visa ni ya kazi, na maana ulipata social security na
Yeah, from day one mimi, yani ile naingia ile wiki ya kwanza, kwa sababu nilikuwa siwezi kuingia darasani kufundisha mwanafunzi yote pale kabla sijapata social. Kwa hiyo chuo kinafungua tarehe 22, tarehe 20 ile tarehe 20 na mwezi wa 8. Kwa hiyo sisi tuliingia, mimi niingia tarehe 10 na ile tarehe 10 10 na ngapi tulikuwa tumeshaingia. Tumefika tu pale social hizo hapo tumekuwa processed. Alafu the funny part, ofisi yangu imeandikwa kabisa pale professor.
like
Sasa huku Marekani professor ni mwalimu wa chuo kikuu, regardless kwamba ana masters, ana PhD, ana degree gani, yani professor ni mhadhiri kwa lugha ya hapa.
ndio.
Lakini sasa je, ni mhadhiri mwandamizi au namna gani tutajijua kingine. Kwa professor, kwa hiyo pale kwenye prospectus pale Professor Ernest Makulilo ndio mwenyewe hapa.
Ah, okay. So ulipata
Kumbe mtu mwenyewe ndio nimetoka mavumbini huko, nimetoka kupiga bachelor degree mwenyewe nagonga yeye, nimetoka kupambana na mamigebuka yangu huko.
Kigoma. So social yako ilikuwa valid for work kwamba ni special kufanya kazi ambayo imekuleta au ilikuwa free kufanya kazi yoyote?
Nilipiga na box lingine.
Lakini social yako ilikuwa inaruhusu kufanya hizo kazi?
No, ilikuwa nilikuwa kuruhusu kufundisha pale chuoni tu. Kwa mimi nilikuwa napiga, lakini at the same time napiga michakato miwili mingine.
Ah,
Mchakato wa kwanza nikawa nafanya kazi Pizza Hut, natengeneza pizza.
ndio.
Alafu mchakato wa pili nikawa nauza plasma. Huo mchakato uko hivi.
Na hizo kazi zote uliingiza social yako uliingiza
Kudonate plasma hawaangalii social. Hiyo sio kwa sababu sio kazi, una donate kama vile kudonate blood. Kwa wenyewe tukaangalia kwamba obviously unaonyesha tu ID, kama unaonyesha kama pale nikaonyesha Marshall, niko na Marshall staff ID na inaonyesha tu ile pale, kama ukitaka kurudisha passport yako unaonyesha. Ukimaliza pale uwe huna matatu tatu, wanakupima nani kila ukienda pale, maana una donate plasma maximum 2 times a week. Kwa kila ukienda pale wanakupima ukimwi, wanakupima sima, kuna magonjwa mengi wanakupima kwanza kabla hujachukua plasma. Na plasma ni nini? Plasma ni ndani ya damu kuna vitamins, proteins, whatever madude gani yako mle ndani ya damu. Kwa hiyo wanachokifanya wanachukua hiyo damu inaingia kwenye kichupa kimoja transparent unaiona, alafu wana separate ile damu wanaweka pembeni, inabaki plasma. Alafu ile damu wanarudisha mwilini mwako. Ile plasma wanaenda kuwekea watoto ambao wamezaliwa wana deficiency ya plasma na hamna uwezo wa kutengeneza kidonge, lazima ikiwe plasma yenyewe. Kwa hiyo ukidonate ile pale wanakuwekea hela kwenye wanakuwa wana visa kadi zao. Wanadonate ile pale. Kwa sasa hivi sehemu nyingi ukianza kudonate kwa mwezi unaweza kupata dola 300 mpaka hata buku dola 1000, inategemeana. Kwa hiyo ilikuwa ni ya kwa mwezi.
kila mwezi. Sasa hausababishi magonjwa wale wana donate.
No, wewe ukishamaliza kudonate pale kanywe maji, gonga kuki, kula ugali wako nini, plasma inarudi. Yani wewe baada hata kutoka pale baada ya nusu saa hata ukianza kucheza mpira unaweza kucheza. It does has no effect.
Ah,
Ni tofauti na kudonate blood yenyewe. Kwa hiyo ni plasma tu, kwa damu inarudishwa mwilini mwako. Yeah.
ndio.
Kwa hiyo ni process inachukua kama nusu saa. Ilikuwa yeah. Kwa hiyo nilikuwa nafanya ile pale kudonate kwa twice per week, napiga pizza, Alafu nakufundisha chuo.
Kwa hiyo lengo la kufanya ile hiyo kudonate hizo plasma ilikuwa ni kudonate kwa moyo kwamba usaidie watu ambao watoto ambao wana magonjwa au kupata pesa.
Wewe ni donate kwa moyo wapi? Tunajua ukweli deep down mimi haikuwa hivi.
Kwa hiyo jamani,
Mimi ilikuwa ni mchakato. Na hamna mtu aliyekwambia mimi na donate plasma kwa niaba ya kudonate kwamba na donate kwamba na donate. No, deep down ndio kuna incentive ya hela. Ana donate blood, ukidonate damu hamna hakupi hela. Unaona? Damu hakupi hiyo nani hiyo si hiyo nani, lakini kama una donate ka donate damu. Ila plasma, afu wakati naondoka sana, naondoka pale wanakupa cheti, but thank you for saving life of I don't know how many kids walipewa plasma yangu. Sasa nyinyi mnajua mimi nimedonate kwa sababu nimesave life. Okay. Mimi nimedonate kwa sababu ya nani ya kupata hiyo hela.
so ndugu zangu, unajua kwa sisi wa Afrika ambao tunakuja hapa, aidha wa Tanzania, Wakongomani wa Burundi, Wanyarwanda wengi wanakuja kama refugee, wanapata vibali vya kufanya kazi na kuendelea. Sisi wa Tanzania asilimia kubwa wengi tunakuja kwa visa za kufanya kazi, kwa visa za kutalii. So ugumu unakuja kupata vibali vya kuruhusu ufanye kazi nyingine. So Brother BM alikuwa na social, lakini social yake ilikuwa ni ya kufanya kazi, lakini ni special kwa kazi ambayo amefanyaje, kwa kazi ambayo imemleta kuja kufanya huku Marekani. So amepambana sana, kaenda hadi kudonate damu, kuuza plasma yake, anatolewa damu, anauza plasma ili apate pesa ya kula. So sio rahisi maisha amepitia.
Na ngoja naonesha kitu kimoja ili watu waamini hichi ninachokizungumza, ili
Ndio,
niwaoneshe kwa kitu kimoja.
ndio,
Kwenye screen hapa ukiandika tu plasma donation, ngoja ni nani plasma donation.
ndio,
Ukiangalia hiyo hapo, angalia get up to 850. Mimi sina solve hiyo hapo. Up to 400, hizi ni plasma centers hizi hapa.
ndio.
Unaona? Yani for four donations, yani mara nne tu. Yani hiyo maana yake ni kwamba 2 weeks. Unaona hizo ni plasma. Unaona?
Hatari.
Utafahamu nani hizo ni plasma. Sasa unaona plasma donation.
Kwa hiyo issue kubwa ni kuvumilia sindano.
Ofisi na zenyewe za huku nani ni zile tofauti za hapa, ni sio on the butterfly wala tuumi. Kwa sababu naona ndio kazi yao ni ile pale ni kuchoma. Na ndio maana naambia watu hizi kazi za kuchoma, kuchukua damu hapa ya mtu, wanaita phlebotomist. Unaisoma sijui wiki 3, sijui wiki 2, 3, wherever. Ile kazi nyingi zinaanzia dola 25 kwa saa. Kwa hiyo ndio maana kwamba mtu unapokuja pale lazima uwe technique, kwa sababu kuingiza damu unakufundisha procedure nini na nini. Kwa hiyo wale ndio kazi yao, mtu amesomea kazi yao ni kuchukua tu damu ile pale. Kwa hiyo wenyewe yes, wapo wanaweza kaumiza kidogo, lakini wengi inakuwa ni okay.
Da, hatari sana. Noma sana. So ukapambana kufanya kazi ya boxi, ukawa unachangia hizo plasma na donate ili upate pesa. Baada ya hapo ukatoka ukaenda California, ndo ukaendeleza sasa kusomea masters degree.
Masters, kwa sababu nilikuja tayari nilikuwa na degree.
So baada ya kumaliza California, California ndo mji ambao sasa ulianza, kwa sababu kipindi hicho unakuja bado ni kama vile unaishi mtu ambaye amekuja kufanya kazi na kurudi.
Mimi nilikuwa nimekuja ndio moja kwa moja.
No, lakini ulikuwa bado unaweza kuishi moja kwa moja Marekani.
Yaani
Ulikuwa kama umefika kama vile mtu ya unaishi kuishi, lakini bado upo kama vile mtu ambaye
yani kwa mujibu wa visa wewe ni wakuja na kurudi, sababu ni non immigrant visa.
yeah.
Ila mimi nilikuwa najua kwamba kosa walifanya ubalozi watakuja kulijutia.
Na ndo kosa ambalo ubalozi, swala ambalo ubalozi linaumiza kichwa,
Wakasema kama uko na uwezo wa kuona kichwa changu, unasema hivi hawa watu hawa.
wasinge kupeleka.
Yeah. Kwa hiyo nilivyokuja nilikuwa wakati nafanya masters, sema uzuri ni kwamba, na hiki nawaambia watu mara kwa mara, unavyokanyaga katika nchi fulani, kosa la kwanza watu wanaolifanya ni kutofanya maamuzi kwamba nimekuja hapa nakaa moja kwa moja au narudi Tanzania.
Ndio. Au narudi. Yeah, uliniambia hivyo pia.
Ukifanya ile decision inakusaidia mambo mengi, inakusaidia utafute marafiki wa namna gani, inakusaidia kwamba ufocus kwenye vitu gani, kwa sababu usipofanya ile decision utaanza ukinunua embe unaweza kuuza hii shilingi ngapi ili embe hili, unaweza kutumia calculator kila wakati. Haya, utaanza muda mwingine, maisha ya bongo, mbona bongo pako fresh tu, lakini sijakataa maisha ni fresh, lakini wewe huna kitu kule. Ukiwa na kitu kule bongo unapiga bakola, maisha mazuri, unaweza kuwa na shamba lako, unakaa na biashara zako, unaona, sikatai. Lakini wewe ulikuja kutafuta maisha, lakini baadaye kwa sababu ukiona hela hapa sasa unajisahau kwa sababu hujafanya maamuzi sahihi. Unasema hii hela nikiconvert kule nitapata hela moja kubwa sana, lakini ukirudi kule bongo, mshahara unaopokea kwa mwezi na mshahara unaopokea hapa, yes, matumizi ni tofauti, lakini wewe je, unaweza kusurvive kutokana na kile ulichokuwa unakitaka? Kwa mtu Mungu anajikuta anakaa unaweza kutoa mwaka unapita bado anafanya maamuzi nirudi Tanzania au nibaki hapa. Kwa hiyo ndio maana naambia watu hakikisha unachokifanya chini juu, unachokifanya hakikisha unafanya maamuzi mapema kwamba nimekuja hapa nakaa. Kwa mimi sababu nilikuja hapa nimefanya nakaa. Kwa nimekuja mara ya kwanza nakuja ile mwezi wa 8 mwaka 2008. Mimi tayari nafika mwezi wa 8, mwezi wa 9 tarehe 27 kama sijakosea nimeshafanya GRE yangu, yani kuja mtihani kufanya yani ule pale kujiandaa na kufanya graduate programs. Kwa mimi tayari nimeshajua next plan ni ku apply masters.
Ndio.
Kwa moja requirement kwa kufanya mtihani wa Marekani lazima ufanye mtihani wa GRE, ni mtihani lazima ufanye.
Ah,
Mtihani wa Kiingereza wa TOEFL nimeshafanya. Kwa mimi kwa sababu nimebaki hapa. Kwa mimi mwezi wa 8 yule pale mpaka mwezi wa 12 nilisha apply vyuo 25 vya vikuu. Tayari nimeshafanya network na maprofesa, supervisor wangu, si watu gani wengine bwana kunisaidia kunirecommend. Kwa mimi naenda kuvolunteer baadhi ya sehemu mashule mbalimbali ya local community naandaa CV yangu ya Kimarekani. Kwa hiyo unaona kwamba kwa sababu nimejua nabaki hapa, kwa hiyo ilibidi niandae strategy in advance. Nimetoka pale mimi mwezi wa pili, mwezi wa 5 visa inaisha, ndio tukarudi Tanzania. Mwezi wa pili wa tatu ile pale napokea admission University of San Diego. You have been awarded $36,000 ya kufanya hiyo ni tuition and fees, bado living expenses. Imebaki wiki moja kabla sijarudi Tanzania, napigiwa simu. My name is Sam Strong, mzee mmoja anaongea huyo. Natokea Rotary hivi na unaifahamu hiyo, naifahamu. Bwana, tunafahamu kwamba umekuwa admitted chuo fulani, tunataka tukupe scholarship $24,000. Mimi siku apply hiyo. Oh, okay, tumeangalia vigezo vilivyokuwa navyo, tumeenda shuleni, tumeangalia vigezo, wamesema wewe una qualify kuliko wale walikuwa admitted pale. Kwa hiyo tunaomba kama uko okay, ujaze hii form hiyo hapo. Wakasema okay, kwa sababu tukiwa Tanzania ibidi uende, kuna mtu Tanzania fulani wa Rotary mkuu wa East Africa ajaze ile form. Nikasema naondoka wiki ijayo, nikaenda kujaza kule, ticket tena kalipiwa kila kitu. Nafika Tanzania leo, kisha nikagonga visa narudi Marekani. Kwa narudi Marekani kwa kwanza masters. Mimi tayari sasa ile tayari nimesha solve tatizo la kwanza ile. Hatua ya pili ni kubaki permanent hapa.
ndio.
Nimeingia tarehe 20, nimeingia hapa Marekani hiyo mara ya pili ile kuja kwanza kufanya masters. Mwezi wa 8 mwishoni, classmate wangu ni padri. Padri kutoka Kenya. Nikamwambia, alafu dean na yeye ni padri. Nikamwambia classmate wangu, nilikuwa naomba ufungishe ndoa yangu. Akasema wewe acha mambo yako ya ajabu. Wewe mchumba unayo? Nasema sina ndoa mchumba, lakini nitakuomba kabla hujarudi Kenya, nitakuomba ufungishe ndoa yangu. Jamaa kanacheka.
Akati una mchumba bado.
Mwezi wa 11 nikampa official kwamba tunataka tuanze mafundisho ya ndoa, tayari nimeshakuwa engaged.
So wewe na mpenzi wako, kabla hujaendelea, wewe na mpenzi wako mmekutana wapi?
California online.
How? Kwenye dating app au kwenye
Sasa Marekani unakutana na mtu wapi? Marekani si ndio hapo unakutana na mtu online.
Yeah.
Kwa hiyo unaingia kwenye app ya kulipia, unafuata procedure, kuna app sio hizo app za kihuni huni, app kweli. Kwa hiyo nikafanya process zote, tukakutana na mtu, wewe unakutana na wengine lakini kwamba mnashindwana nini na vitu vinginevyo.
Yeah.
Lakini Mungu akawa upande wetu.
Mm.
Mwezi wa 11 tukawa tuko engaged. Tarehe 1 mwezi wa 5 2010 tukafunga ndoa. Mpaka sasa hivi tuko hapa. Benedict mtu wa kwanza, wa pili Claire, wa tatu Faustina. Miaka 10 na ngapi sasa hivi ya ndoa? Tangu mwaka 2010 mpaka sasa hivi miaka 13.
So tunajuaga hapa Marekani kuanzisha mahusiano na mtu ni rahisi, lakini hadi kufikia hatua ya kuishi pamoja au mtu kukubali kuolewa sio kitu rahisi, ndio ugumu watu wengi sana.
Marekani, I mean, in my opinion, kuanza mahusiano ni rahisi na hata kama kufunga ndoa ni rahisi. Kigumu ni kutafuta hizi ndoa feki, ndio kigumu. Ila ndoa ya ukweli ni rahisi. Principle ni hii hapa.
Sio rahisi hivyo bro, kama ilikuwa kwa rahisi kwa wote ni rahisi.
Rahisi. Kumbuka mimi nazungumza hivi hapa, nimeshasaidia watu kuwapa consultation, kureview profile zao. Kwa hiyo ni moja ya service ambayo unaweza kumsaidia mtu as a friend. Hiyo sio charge kuambia mtu bwana unafanya makosa gani unayafanya hivi na hivi na hivi na hivi online. Au ni makosa. Tatizo ni kwamba ni hili hapa. Wengi anakuja hapa anasema bwana mimi nataka mtu kufunga naye ndoa, lakini nataka makaratasi afu ndio nikafunge ndoa Tanzania baadaye. Wewe ingia ndoa kama nafunga ndoa kikweli, nafanya maisha kweli ya kindoa. Ingia 100%. Ndio maisha yangu. Mimi kama sija Marekani
Yaani huyo mtu ambaye anazungumzia kwamba nitamuoa mtu labda nipate vibali nzuri, anadhani labda ndoa inafanyika labda one week, hiyo ndoa inamaliza.
wako wengi. Nikishamaliza hapa nirudi zangu Tanzania, nikaoe Mtanzania mwenzangu, Mwafrika mwenzangu. Mimi nimekuja Marekani, ndoto yangu ni kufunga ndoa na mzungu. That's me.
Kwa mimi hata kama sasa hivi kitokea lolote na kama tumeachana, mtu amefariki whatever, nikifunga ndio kuna chance kubwa 99% nitafunga ndio na taifa la kabila la hao hapa. That is kila mtu anaangalia anachokuwa attracted zaidi ni kipi. Unaona? Kwa hiyo ni kwamba ukiamua ile seriously, ni kwamba kitu principle ya kwanza 100% kuwa mkweli kwa watu.
Ndio.
Usiseme mambo longolongo ya Kilimona Nyamala kwa bibi nyao kule.
Hawapendi uongo uongo.
Ama kwa bibi nyao achana nayo. Wewe kuwa serious, kuwa mkweli. Mfano kitu cha kwanza. Alafu tatizo kwamba kuna vitu vingine, mfano mimi, mfano hata wakati tunakutana na wife. Principle yangu ni kwamba umenikuta Marekani, mimi siendi kuishi. Kwamba unaona kwamba unaona uje mimi naipenda sana nchi yangu. Yes, naipenda nchi yangu, lakini mimi sina mpango wa kuishi kule. Kwa obviously yes, nikifunga na wewe, nikifunga ndoa na wewe napata green card. Hilo ni kweli. Ile sio sababu hiyo hapo. Kwa sababu kama ingekuwa ni sababu siendi kufunga ndoa kanisani. Hiyo ni principle ya kwanza. Kama natafuta dili, sasa mimi ni Katoliki, siendi kufunga ndoa kanisani ya Katoliki. Kwa I was honest.
Na ishafunga mara moja.
Na hata tulivyoenda Tanzania, tufunga ndoa mwezi wa 5, mwezi wa 6 tukaenda Tanzania.
Yeah.
Nikamwambia kama unaipenda Tanzania ukitaka kubaki utabaki, kwa mimi naipenda Marekani, umenikuta Marekani, unanikuta Marekani, narudi zangu Marekani. Kwa obviously ni kwamba kwa lazima uwe mkweli, yani kwamba unaipenda hapa unawapenda kweli.
So, okay. Asilimia kubwa,
Unabaki kweli. Kama una yani usio kwanza uongo uongo bwana mimi sipapendi hapa hivi, kumbe unalia target ya green card. Mwambie ukweli ajue kabisa kwamba anaingia kwenye kitu gani. Usimtrick.
yeah.
Yani kuwa honest.
So asilimia kubwa watu wengi sana wanakumbana na changamoto ambayo wakishaanza mahusiano na mtu, ukuta familia yule mwanamke au mwanaume inamshawishi bwana, huyo mtu atakuwa pengine hakupendi, anahitaji labda apate green card, anahitaji nini. So asilimia kubwa watu wengi sana wa Afrika kama wanakuja hapa lazima wakutane na hizo changamoto kwenye mahusiano zao, kwenye mahusiano yao.
Yeah.
Wewe je?
Kwa nini sasa hiyo changamoto, tatizo hiyo changamoto inaanza vipi? Sasa mtu anakuwa na hiyo changamoto, anasubiria imebaki miezi mitatu visa iishi, ndio unamtongoza mwanamke wa kizungu. Obviously unajua ni mchakato.
Au ame overstay.
Umesha overstay unaona huu mchakato usio bure. Lakini unamtokea mtu bado una miaka miwili mbeleni, miaka mitatu. Kwa hiyo tunasema tufunge ndio mwaka ujao. Unasema okay, hamna noma, mimi unavuta muda. Unaona kwamba ndio maana kwamba je, amua.
Yeah.
Mimi nimekuja ile mwaka 2008, nimefanya ile mwaka mmoja, nimeingia California mwezi wa ule mwezi wa 8 naingia pale na miaka miwili, yani kwamba nafanya masters afu na OPT mbeleni ile pale. Mimi from miezi mitatu ya visa ile ya wanafunzi tayari nimeshafunga ndoa. Kwa mtu anajibu kwamba hata nikikatana huyu mtu ana miaka miwili mbeleni. Na akimaliza huyu mtu ana masters, huyu mtu ana vile vile. Kwa hiyo jichukulie vile vile kwamba naje lazima ujichukulie hiyo value yako ni ipi. Kikubwa usimdanganye.
Yeah, ni kweli.
Kwamba ni kweli nikifunga ndoa na wewe napata green card. Lakini hata wewe nikifunga ndoa na wewe ukienda katika nchi yangu ndio utapata permanent residence. Kwa hiyo almost lazima umwambie ukweli kwamba sio kwamba wewe unamfunga naye ndoa kwa sababu ile pale, lakini ile ni one of the benefit. Ni kwamba obviously ukifunga ndoa na Michael Jordan, ufunga ndoa na Jordan. Lakini that is not the only reason, sababu ni Jordan akiwa naye ni Jack whatever mpuuzi, atakuwa divorced vile vile. Kwa point ni kwamba lazima uwe mkweli. Usianze unajua watu wengine wanaweza kusema bwana, mimi si hiyo sihitaji hiyo, it's not a big deal kule pale kule kwetu mimi mtu wa chief, sijui unaweza maongo, unajifanya kama wewe King of Zamunda, kumbe hamna kitu.
Walifanya kama hauitaki sana.
Unafanya uitaki green card, wewe uitaki green card, wewe mwambie tu ukweli bwana, ni kweli. Hii kadi naitafuta, nikiipata itanisaidia tupate maisha mazuri mimi na wewe. Ndio ukweli huo.
Nimeongea na watu wengi sana. Alafu kitu kingine unajua kitu kimoja. I think pia unakuta unaanzisha mahusiano na mtu lakini wewe stori zako muda mwingi unaelezea kuhusu green card, unaelezea kuhusu
Ndio hayo hayo.
unaforce ndoa mpaka mtu anakuona huyu mbona anaforce sana ndoa? Kuna nini? Umeelewa? So yeah,
Ndio inakuja tu automatic. Haya, kitu kingine ni hiki hapa. Haya, wewe unaenda kunani? Haya. Unaenda kusema unaenda kudate huyo mtu. Haya. Bado unataka baba wa Kiafrika. Ule baba wa Kiafrika ule pa kwamba mimi ni baba wa Kiafrika. Hujafunga hata ndoa. Unaweza ule baba wa Kiafrika anataka kuvue viatu, sijui akapike, aoshe vyombo, afue. You are in America my friend. Hauko kule kwenu Kibondo kule.
ndio.
Kwa kuna vitu vinginevyo tunaweza sasa mtu haya, ukishirikisha mle pale, kitu kingine ni hiki hapa. Wewe ni kwamba unajikuta kwamba unaenda tena kutafuta, na hili kosa lingine sana tunalifanya. Unapoenda kutafuta kudate mtu, unaenda kudate mtu ambaye ameshadate Mwafrika mwenzako. Anajua green card ni nini?
Ah, licha ya hivyo unafahamu ile show inaitwa kama 90 Fiance, 90 Fiance.
Mwanamke anajua kula fufu, anajua kula ugali. Anajua kusonga ugali wa muhogo. Mimi mwenyewe ugali wa muhogo unanishinda.
Wewe utafanya
Mwanamke anajua wa Kimarekani anajua, afu ndio anasema kwamba Wewe hiyo green card
So asilimia kubwa pia licha ya kufahamu, lakini pia zamani kidogo ilikuwa ni ngumu, ila sasa kuna ile inaitwa 90 fiance, kama 90 ngapi sijui ile fiance.
Yeah. Ah, sasa ile nani, ile 90 days nani, ile nani pale ile mpaka mtu atoke Marekani aje kule akupate wewe.
So
Ila kwa humu ndani sio ukifunga naye ndoa hamna vya fiancé, ni moja kwa moja una apply green card moja kwa moja.
yeah.
Sio kwamba njoo alafu muwe kwenye uchumba mjina muda fulani, no. Kwa hiyo ni kwamba kubwa zaidi ni kwamba obviously in a serious note now, unapotafuta nani, yani kwamba kama umekuja Marekani au umeenda zile nchi, unapotafuta mwenza wako kama unataka kuishi pale permanently na unaamua uko interested kufunga ndoa na mzawa wa pale, funga ndoa na mzawa kweli, sio immigrant amekuja mwenzako ameshika amepata hizi karatasi atakusotesha wengi wao, kuwa makini nao.
Ndio.
Au unakutana na huyo mzao mwenyewe amesha date Nigeria, kadeti Mkenya, kadeti sijui mtu wa kule nani kule Mtwara kwa kina Harmonize huko Lindi huko, alafu ndio unaibuka leo utazungumza nini wewe?
Alafu hiyo point ambayo umeongea hapo kwamba mzawa kidogo, unajua mzungu anaona kama ni kama just ID, ila Waafrika tunajua umuhimu wa kile kitu, ndio maana tunaona kwamba Mwafrika mwenzako kusaidia vile anaona kama ni big deal sana.
Yeah, anaona big deal sababu anaona thamani ile kadi.
Yeah, wao wanachukulia just ID kama vile mtu ananiambia kwamba Junior, labda tufanye kitu fulani unisaidie copy ya nani cheti chako cha kuzaliwa. Mimi sinampa tu. Kinasaidia nini?
Ndio hivi sasa. Ah, wewe. Kwa mimi principle yangu, kama wewe unajuana na Waswahili, yani wewe unaweza unamjua Burna Boy, unamjua Harmonize, unamjua ni Baba Levo. Ukipigwa wimbo fulani wewe unaanza kiki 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 kiki, unajua beats zote mpaka maneno ya Kinigeria mimi siyajui, yeye anayajua. Jua hapa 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 hapo utaumia hapo.
Yeah. Hatari sana. So mwisho wa siku watu wengine wanaishia kuzaa watoto au mwisho wa siku anapigwa child support, maisha yanaendelea.
Kwa sababu mpaka uchanganyikiwe,
Yeah. So kweli makini.
especially ukikutana na hao Wamarekani weusi wengi wao.
So lakini pia kitu kingine pia hapa Marekani bwana, mke wako ndo rafiki yako, yani familia yako ndo maisha yako.
Yeah.
So hiyo issue sio kusema kufanya fake marriage ili upate vibali. Fake marriage haifanyiki one week, ni process.
Alafu kitu kingine ni kwamba niki hapa watu wafahamu, mtu akakuchomea analipa dola 10,000, ilo ukumbuke. Yaani wewe ukifunga ndoa fake hapa, alafu mimi nikajua, nikaenda kwa bwana immigration, kuna jamaa pale junior amefunga fake ile pale, wakaja akakukamata, wananipa mpunga dola 10,000.
Ndio. No?
Kwa hiyo ni kwamba ndio maana kwamba kawaida immigration issues nyingi usiwe unakutana nyama choma na watu unakula kachumbari, unaanza mimi nimesha overstay, mbona mimi mbabe tu nafanya kazi pale, nafanya kazi sehemu fulani bila makaratasi nini. Wewe tu hizo story utakuja kuumia. Mtu akija kuchomea inakula kwako.
Watu watatumia huo mtaji unaowapa ili wapate pesa.
Mtu anakuona kazini kuripoti tu kuna jamaa fulani nyumba namba ngapi? Yeye anakuambia bwana, ndio nitumie nani? Ndio nikutumie kitu fulani, nitumie address yako mara moja. Kumbe anatuma address, kumbe anatuma Homeland Security.
Tayari. So tuwe makini sana ndugu zangu.
Yeah.
Yeah, so brother, katika safari yako ya mapambano kwanza unatoka Afrika mpaka unakuja Marekani. Hivi ni situation gani ambayo ulipitia mpaka ukasema da? Yani ulitamani hata give up?
Situation ambayo nasema nilipitia ambayo mpaka unasema kwamba unaweza ukaanza kuhisi ku give up ni kwamba nimemaliza mimi nafunga ndoa tarehe 1 mwezi wa 5 2010, nikiwa katikati, yani niko bado kwenye hatujamaliza chuo.
Ndio.
Ile tarehe ilikuwa ni muhimu kwetu. Graduation tarehe 22 mwezi wa 5. Namaliza graduation na kuja Tanzania kufanya research mwezi June. Kwa hapo umespend hela kuja na mke wako Tanzania.
Ndio.
Umekaa mwezi mzima, mwezi mmoja na nusu, whatever inavyokuwa ile pale. Narudi Marekani, unamalizia kufanya ilikuwa capstone research, unamaliza ile pale. Tukuja kufahamu wife ni mjamzito, alafu financially haujakaa vizuri, financial situation ya kipindi kile ni very very tough, sababu ndio ilikuwa 2009 2010 pale, 2010 financial imekuwa vibaya, kwa kazi ikawa ni ngumu kuzipata.
Ndio.
Hali ilikuwa ni mbaya mbaya mno.
Ndio.
Unapiga box huku wapi, kwa mambo hayaeleweki. Maisha California, especially San Diego, ni very expensive. Kwa survival, na hapo bado ndio kuna mtu mjamzito na ni mtu kwamba alikuwa anaweza katapika miezi 8, sio ile miezi 3.
San Diego, unaishi mtaa San Diego?
Unaona, katika hali ilikuwa namna ile pale, wazazi wa wife wakasema, "If you don't mind, kuna nafasi hapa, mnaweza mkakaa for free."
Sema kukaa kwa wake nao
Hapo unakuja leo baba wa Kiha sasa, nikakae kwa wako mimi, inakuwaje mimi mwanaume?
Unaolewa.
Lakini haya, uchagua kwenda kwa homeless, chagua sasa. Kuna option ya kukaa kwa nyumbani kwa wako au kuwa homeless. Hapo ilikuwa ni wakati mgumu. Nikaamua kujiunga, nikaenda kwenda kwa wakwe. Unaona sasa, if ukifast forward, kukaa kwa wako mimi kulinisaidia.